Yangu mwanangu.
Mm.
Jamaa kanishusha karibu na huku mapanga ya nyuma ya injini aliko huko, kanishia kule na winchi la nyuma dua tap. Afu akalipiga ile limeli ile akalipiga, sijui ndo kavuta accelerator.
Mm.
Ile
Mm.
ile maji pale ikatoa bonge la wimbi. Langu likanichezesha.
Upo ndani humo.
Shawekwa ndani mwanangu.
Mm.
Likanichezesha, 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 likanichezesha. Kama mwanangu inavyotembea.
Mm.
Ish. Ish. Goma likapogoma. Sasa mimi nikajua tutashushwa wote mwanangu, naenda huko naangalia nyuma, mwana naye atashushwa, mwana hajashushwa, goma linanipigia bunda. Dwe. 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 Ah, kumama. Kwa jomba nililia.
Umeacha mwenyewe.
Jomba nililia.
Eh.
Kuna deki nililia kinoma. Yaani kuna kicheki samaki. Niona mibonge ya misamaki kama limti ili kubwa babake linapita pembeni, afu halina time na wewe.
Au sasa supo umri aliwezi kukuzuru ama.
Kuna mwanangu lali kuzuru lina picha zake lina yake mwanangu, kidude kinaenda tu na upepo mwanangu.
Mm.
Kweli mwanangu.
Mm.
Nimekaa kweli mwanangu siku tatu, amenipa na mikate, kwa hivyo mikate mitano mule mwanangu, na mikate na mablue band na maziwa ya kopo.
Mm.
Wamenipa yote. Kuna deki kaona nyie.
Mm.
Twende. Maziwa matamu hayo kwa babake. Ai ai ai, maziwa ni matamu kishenzi. Ni matamu kinoma. Yaani sijui yametiwa asali yale.
Matamu sana.
Mazito mazito alafu matamu kinoma.
Eh.
Na mkate mwanangu.
Aha.
Basi mwanangu mzee sasa imefika kama siku ya tatu ya asubuhi, mtu anatokezea kwa mbali, kuna bonge la ufuko, unaona kama miti miti hivi kwa mbali, kuna hii bwana.
Mm.
Fuko lile, ngoja tuone. Usiku mwanangu kule naona taa zinawaka, ndo nalisogelea lile dude mwanangu. Ah, nikaona hapa sometime pia najiongeza hata na mikono, ngoja nguse guse maji. Gusa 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 gusa, kweli mwanangu kinaenda. Mwanangu. Kweli mwanangu bichi, ila mwanangu ndo bahati mbaya kutoka tu mikononi.
Kamatwa.
Mikononi mzee anapelekwa magresheni, nimeenda kufungiwa tena.
Mm.
Da, story hapo naulizwa wewe wapi mzee, nikaelekeza ndo akanipeleka kwenye jela zao huko, nikakaa miaka miwili.
Mm.
Nikaa jela zao huko, akanirudisha mpaka South Africa.
Mm.
South Africa nikarudishwa Bongo, ndo sitamani kuondoka tena mpaka leo.
Mm.
Lakini nimekamatiwa Norway. Norway nimeishi mwanangu mule da bwana noma. Sikupata maisha sana kwamba nimeishi vizuri sana.
Mm.
Ila ndo ilikuwa mwanzo wa yaani nimefika mikononi, nimeenda kuishi Norway nikiwa niko jela.
Yani ni sasa umehangaika umeenda kuifuata tu jela.
Nifuata jela.
Hujakanyaga hata ardhi useme hata uzurule hata siku moja.
Haya, mtaani sijazurura, sijaenda wapi, sijafanya nini, nilipofika kukamatwa nikaingizwa kwenye mprizoni wao wa kibabe huko, nikawa natulia huko, nimetulia we. Siku ya siku mwanangu nashangaa maeskota wawili kwenye ndege mpaka South Africa.
Yaani wewe hujui chochote kinachoendelea, yani unafuatisha tu kila.
Yaani mimi sielewi mpaka South Africa tu.
Mm.
South Africa mwanangu pale nimesainishwa Pozimoni, kaingizwa tena jela, nikatolewa, kutolewa mwanangu kwenye ndege Jim Smart Tanzania.
Mm. Na yule mwenzako?
Wewe mwenzangu ndo mimi nimekuja kupata koli sasa, nisharudi huko washikaji mabaharia, mimi niko mtaani pale, ananiambia mwenzangu yuko Italy hadi sasa hivi, manamba yake ya simu ndo haya, wasiliana nayo msikie.
Mm.
Kweli mwanangu, kawasiliana na ndugu zangu mimi, kwa sababu mshikaji mpaka kuona pajua. Kweli tumeenda kwao, nimuulizia, nikamwambia bwana, kweli jamaa tu kwa mawasiliano kweli, siku hiyo akaongea naye na mimi nipo, tukaongea, jamaa acha acheke. Mwanangu nitakutumia nauli. Nitakutumia nauli.
Na yeye alipata bahati au yeye alishushwa sehemu nyingine ambapo
Alipata bahati mwanangu. Alishushwa sehemu nyingine hakupata
hakupata mushkeli kama wao kukamatwa.
Afu yeye alikuwa mdogo, mimi mkubwa. Kwa hiyo mimi nahisi yule kapteni alimuonea huruma yule, akaenda naye kiroho safi, kaenda kumwacha vizuri tu yule dogo.
Ah. Mm. Kwa labda alikuwa sehemu ambayo asingeweza kukamatwa kama wewe.
Ilikuwa mimi naamini yule alikuwa sehemu ambayo asingeweza kukamatwa, ndio maana akafika. Yuko Italy mpaka leo ninavyokuambia, anasaidia familia yake fresh, kajenga mijengo na inaelekea na maisha yani. Kwa Italy tena ashakuwa mpaka sasa hivi tangia tulivyoondoka hiyo 2003 sio 2007 hivi.
Na ameshakuwa raia sasa zaidi ya miaka 20.
2007 kitu kama 2007 hivi.
2007. Miaka mingi sana, miaka 10 na.
Miaka mingi, miaka 10 na mpaka sasa hivi unataka uniambie mimi mwenyewe tangia mpaka tulivyorudishwa hivi mpaka leo mimi nishakaa miaka 14.
Mm. Mm.
Nishakaa miaka 14 tangia nilivyorudishwa mpaka leo hapa tunavyoongea ni miaka 14.
Mm.
Shapita miaka 14. Sasa nikiangalia miaka 14 hii tangia nirudishwe mpaka leo hapa ni yale yale tu, sina chochote, sina mbele, sina nyuma, sielewi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hivyo tunatengeneza vitu vya ajabu hapo haviendi. Tanzania pagumu ndugu.
Changamoto ni nyingi sana.
Wewe acha, Tanzania yetu ngumu sana.
Kwa saizi rasi wewe huwa unafanya mishe gani? Tofauti na ile ya kusukasuka na namna gani?
Mimi mishe zangu bwana, sometime nauzaga matunda kama ninakuaga na hela. Kwa mfano naweza nikapata labda nimepata labda mahoteli nimepata shilingi 30,000. Nenda zangu kununua matunda, naanza kutembeza tembeza mitaani nauza. Sometime nikiwa sina hela ndio hivyo natulia. Nikiwa na hela naenda zangu kuchukua matunda nauza, napata hela ya kula. Ndio tunavyoishi huku, natengeneza tengeneza kacha zangu zile fresh. Nikipata mtu akija anauza na mimi nakuwa na hela naishi.
Na unaishi mwenyewe?
Naishi peke yangu man.
Umepanga?
Nimepanga.
Unamwambia nini sasa kijana ambaye ana ndoto za kutafuta maisha kama hivyo kwa kuzamia, una maana namna gani kupitia hizo changamoto, ama unatafsiri vipi tafsiri ya kijana mpambanaji yani?
Mi kwanza kwa kutafsiri kwanza upambanaji unatakiwa kijana uwe mpambanaji, lakini katika upambanaji wako pia upambane kwa haki, sio upambane kwa njia za mkato. Ukitumia njia za mkato mara nyingi unaweza ukakutana na mabaya ukafeli. Ndio maana unakuta wengine katika kupambana kwao mtu anashindwa kufanya kazi ambazo ziko kwenye njia sahihi, anaenda kufanya kazi ambazo ziko kwenye njia usahihi. Kwa mfano wengine wanaenda kuuza madawa kulevya. Unapokamatwa huko kwenye mambo ya madawa kulevya, si unajua matatizo yake yanakuwa makubwa tena. Wengine wanaamua kuwa watu wa human traffic, wanauza wenzao. Kila mtu ujue, kila mtu anaamua anachokifanya yeye mwenyewe ili mradi tu apate hela nyingi kwa wakati mmoja. Kwa wengine wanaingia huko wanasema Freemason. Kila mtu anaamua na njia zake yani. Kwa hiyo ndo hatujajua bwana, lakini mimi ninachokiona kwa kijana mpambanaji anatakiwa apambane katika njia zilizokuwa sahihi, ambazo ziko katika wakati sahihi na kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu ukitegemea uuze unga, ujue unga sawa kwa kuona kwamba ni biashara sawa, utafanya biashara lakini sio sahihi. Utakapokamatwa ina matatizo na madhara makubwa. Kwanza wewe unaouzia wenyewe unawaathiri. Kusema uuze sijui mabange, ndo hayo hayo, sio biashara sahihi yani. Unatakiwa ufanye vitu ambavyo viko sahihi kwenye njia sahihi ili uweze kuimprove. Vitu vile ambavyo na watu wengine wana improve hata kwenye hizo njia za wrong, lakini sasa hiyo wrong mara nyingi ukikamatwa ni matatizo na huwezi ukadumu kutokana na kama uliwahi kusikia story ya Pablo Escobar.
Yaani hazidumu.
Ni mtu ambaye mpaka alitaka kugombea urais yani kwenye hiyo nchi kwa jinsi alivyokuwa anauza madawa.
Pablo Escobar.
Pablo Escobar kwa ni mtu mmoja mkubwa sana huku kwenye nchi za huku kusini za Amerika huko. Alikuwa ni mtu mmoja mkubwa sana, yani mtu mmoja ambaye yani ana mawe vibaya mno, kumbe ni muuza madawa. Ana mpaka jeshi yani yeye mwenyewe, achana na jeshi la serikali, yani yeye kwa uwezo wake.
Jangili, yani tuseme ni jangili mhalifu.
Yani na hilo jeshi lake yeye hajawahi kulitumia katika uhalifu wa aina yoyote. Lakini ana jeshi, analimiliki jeshi lake, yani ana jeshi. Ana maeka na maeka ya shamba, anauza madawa ya kulevya, mashamba, anapanda mimea madawa Pablo. Anapanda, yani yeye ni mkulima, sio bangi, unga, cocaine.
Bangi hizo.
Anapanda, ana mimea, anamea, anawafanya kazi shambani. Pablo
Ni mfanya biashara haramu.
haramu mkubwa aliyebobea huko Marekani. Ule unga katika ule mpaka wa Marekani na Mexico pale, unaambiwa wale walitengeneza kama mgodi chini kwa chini, ikawa wanapitisha madawa kwa chini. Juu ukija ukiangalia hivi uone njia uone nini, unaona jangwa tu, kumbe chini watu wanapitisha madawa. Na sio kwamba anapitisha vijidawa, anapitisha mikontena.
Mashehena.
Sasa mtu ana mashamba afu weka 100 kwenda mbele, we alikuwa ni tajiri mpaka anagombea urais, na ndio kilichomkafanya akakamatwa yule, sababu alikuwa anasaidia mpaka serikali yani ya nchi, ana hela mpaka anasaidia serikali. Pablo ndo akaishia hapo bwana, ujanja wake wote. Lakini Pablo mpaka leo yuko Guantanamo kwa katulia.
Kwenye hilo gereza kubwa.
Gereza kubwa sana hilo kufungwa.
Una familia rasi?
Ni familia ninayo ndugu yangu, familia, lakini familia yangu kwa sasa hivi siko nayo kutokana na kidogo tulitengana. Familia ninayo, lakini familia yangu tulitengana.
Kuna mtu anaweza akawa amekusikiliza akawa anatamani hata kuweza kukusapoti ama kufanya kitu chochote na wewe kwa sababu ya harakati zako, unaonekana ni mpambanaji, umepambana kwa miaka mingi sana, lakini mwisho wa siku inakuwa ni ngumu mpaka leo hii unafikia kufanya hizo harakati ambazo ni za hali ya chini sana.
Ndio, ndio ni ngumu kufika. Ndio.
Unaweza ukamwambia nini mtu ambaye, ama unahitaji mtu akusupport kitu gani? Kitokea mtu anataka kukusupport ama kuwa karibu na wewe.
Kiukweli kama mtu anatokea kunisupport mimi, kwanza ningependa, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza ningependa yeye mwenyewe ajue kwamba mimi ni mtu ambaye nina fani gani na fani gani. Mimi kwanza nina fani kama tatu au mbili tofauti ambazo zinaamini mimi ni za kwangu piwa kabisa, naweza nikaishi popote nikiwa na fani zangu hizi.
Tofauti ambazo unaamini hizo ni za kwako pure kabisa.
Fani yangu ya kwanza bwana, mimi ni mwanamuziki.
Kujitegemea, naimba na kuimba kwenyewe naimba kwa staili kama mbili au tatu hivi, ni staili tofauti tofauti. Kwanza naimba reggae, naimba ragamuffin, alafu naimba na hip hop, ndio muziki naimba mimi. Reggae, ragamuffin na hip hop, yani ru ri ra, naenda hivyo
Msanii wa muziki.
wa muziki. Na staili yangu ya pili ambayo pia naamini ni kacha, na uwezo wa kutengeneza kacha, kutengeneza rasta kama hizi, kufanya repair.
Na hizo ni OG kabisa za kwako.
Hizi ni ujiza kwangu, unaweza kurepair mtu, unaweza kumsuka mtu rasta mtindo wote anaotaka. Na vile vile pia ni mfanya biashara ndogo ndogo, inategemea nitapata biashara gani, lakini kwa biashara nafanya biashara, kama tunafungua hata sehemu tunafanya biashara tunafanya. Kwa hivyo kubwa ni msaada tu unahitajika. Yeah.
Basi sawa, nafikiri nashukuru sana kwa muda wako. La mwisho, mtu akikuuliza nini maana ya maisha, unaweza kumwambia ni maisha ni nini?
Ndio. Mtu akiniuliza maisha ni nini, itakuwa ni swali gumu, lakini sio gumu sana, kwamba ni vipengele tu. Unajua maisha kila mtu kuna anavyochukulia, lakini ninavyochukulia mimi maisha ni vile unavyoishi. Vile unavyoishi ndio maisha. Haya, kuna nini tena? Vile unavyoishi ndio maisha, hivyo unavyoishi ndio maisha.
Kama ni vizuri, kama ni vibaya.
Ni maisha. Ni maisha. Maisha ni vile unavyoishi. Ila maisha mazuri kila mtu anayataka, ndio maana unakuta kuna wengine na maisha mabaya, kwa sababu yote ni maisha. Ikiwa kuna kitu kimoja kama ulikuwa ukifahamu na unaweza kuambiwa hivi kwamba kuna kitu kinaitwa bahati. Hivi ni sawa na maisha, kuna mazuri na mabaya, na bahati zipo mbaya na nzuri, lakini zote ni bahati.
Zote ni bahati.
Ikiwa mbaya ni bahati, ikiwa nzuri ni bahati. Ndio, yakiwa mazuri maisha, yakiwa mabaya maisha. Maisha ni vile unavyoishi.
Okay. Kwa watu wanatakiwa wapambane ili wasiishi katika hayo maisha ambao wanaishi.
Vile, yani vile unavyoishi. Kama uliona hivi ninavyoishi ni right, basi ndio maisha yako. Kama unaona hivi ninavyoishi sivyo, ndio pambano, usiishi hivyo. Uishi vile unavyotakiwa uishi sasa.
Sawa sawa. Poa man.